Wangapi tumebarikiwa? Kwa kweli Maramba nina majembe. Jamani, simseme amina. Na ninawiwa kuandaa zawadi zangu kwa hao watu, maana wananibariki. Nasema kutoka moyoni. Yule wa afya aligusa mambo kadhaa hapo, akasema wanaume wanakosa uwezo. Nataka kumuuliza wa kifedha au lakini nilikuwa najua anamaanisha. Naomba tusimame kabla sijaendelea na kile ambacho kiko mbele yetu ili tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa pamoja nasi katika jioni ya leo. Lipo somo la pekee katika jioni ya leo katika viwanja hivi. Nacho kuomba, fuatana pamoja nasi ukatuelekeze linalofaa kusema, lakini wote wanaotusikiliza katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania na eneo hili la Maramba wapatie ufahamu, waelewe kile ambacho mbele yetu kinaujia ulimwengu, na tukapate matengenezo ya pekee, tukajiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Maana ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina. Kabla sijaenda moja kwa moja kwa somo letu la leo, naomba nisome jumbe kadhaa ambazo tumezipata katika siku ya leo. Mmoja anasema, mimi niko Maramba, sema anafurahia mafundisho yako, Mungu akubariki sana, uendelee kutufundisha. Jamani, simseme amina. Mwingine yeye ni mwenyekiti wa kwaya ya marejeo kutoka kule Buza, Dar es Salaam, anasema mchungaji, nabarikiwa sana na mafundisho na mikutano yenu inaendelea hapo Maramba, Mungu na awabariki. Mwingine anaitwa Elihudi, yeye yuko pale Makanya, anasema hii effort ya Maramba imetufanya ituinue mioyo yetu. Jamani, Bwana anawabariki. Mwingine, jumbe ziko nyingi na hizi zinaingiliana na muda wangu ni mfupi, ninaomba niishie kwa message hizo chache ambazo tumepata. Nyingine inatoka pale Bunju. Pale Bunju anasema tunawafuatilia sana, Mungu awabariki wote wanaosimamia mikutano hii. Jamani, mbarikiwe sana. Sasa wewe ambaye bado haujaelewa kinachoendelea, tunakukumbusha tu, ikiwa unatufuatilia kupitia channel hii ya Kianda Media, Ndongo Media, wewe uwe makini tu kwa masomo hayo, na tunatazamia kwamba ikiwezekana siku ya Jumamosi masomo yote niliyotoa angalau nitayatoa tu kwenye photocopy kama yalivyo, maana inawezekana yale mafungu kuyaandika vizuri, na nitawagawia watu ili angalau waende kuyafuatilia. Nimeyaandaa, nitayaandika, nitawapa ili waende, maana unawezekana kuyaandika vizuri ili uendelee kuyafuatilia, na kama kuna mmoja utakuwa amelisahau basi itakuwa limekusaidia kukumbuka. Kwa hiyo ninafikiri kufanya jambo la namna hiyo ili angalau watu wa Mungu waweze kufanya jambo jema na kuona vile ambayo Mungu anazungumza pamoja na watu wake. Katika somo letu la jana ambalo tulikuwa tukijadili na tukisoma habari ya jambo moja zuri, zawadi ya pekee ambayo Mungu alitupatia, na tukaona alitupatia zawadi ya utunzaji wa Sabato. Na kuna siku kadhaa ambazo nitakuwa nimewakumbushia mambo kadhaa, namna ambavyo ilibadilishwa Sabato ikafanywa iwe siku nyingine. Lakini kwa sababu leo nimewaahidi ya kwamba ninakwenda kuzungumza nanyi juu ya wale wanaonena kwa lugha, na mimi ndiye mmojawapo anayenena kwa lugha, na mimi mwenyewe naongea naye, mimi ni mlokole, na mimi ninanena kwa lugha, na mimi nampenda Yesu. Eti hamna. Jamani, nasema nampenda Yesu. Kwa hiyo mimi nimeokoka na nampenda Yesu na nanena kwa lugha. Sasa leo ninaomba uwe makini sana. Nayo mafungu mengi Na niyo tutakayoendelea kuwa taratibu tu kuelewa. Na somo letu la jioni ya leo lina kichwa kinachosema karama iliyovamiwa na shetani. Karama iliyovamiwa na shetani. Katika dunia ya leo kumekuwa na kuchanganyikiwa kwingi juu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wengi wamemwona Roho Mtakatifu, badala ya Roho Mtakatifu amekuwa Roho Mtakafujo. Sicho Kiswahili kinakaaje? Yaani baada ya kwamba kuna Roho Mtakatifu lakini amekuwa Roho Mtakafujo. Najua anapozungumza habari hii itanipelekea kwa somo litakalofuatia kesho, somo ambalo litaeleza faida za mtu anayevuta sigara. Najua anaipenda Biblia. Kumbe hata anayevuta sigara ana faida, eh? Litakuwepo hilo somo hewani katikati tu ya mikutano yetu ya effort. Na semina hizi za neno la Mungu zinaniambia kwamba pengine muda ni mfupi sana, na kwa sababu bado unakuwa ni mfupi, na ndio maana tazamia kwamba ikiwezekana wale wanaotufuatilia mwezi wa 5 tuwe na semina kama hizi hapa hapa. Jamani, simseme amina.
Amina.
Na mwezi wa 10 tuwe na zingine hapa hapa.
Amina.
Na angalau nikipunguza zile series, yani nikipunguza, maana nikipunguza ndio nitaenda mwezi wa 12. Tukae tujifunze, tuiulize Biblia, na Biblia pekee ndiyo iseme. Sasa hii karama ambayo imevamiwa na shetani tayari nataka kuendelea nayo, ambayo tunataka tuguse habari ya huyu Roho Mtakatifu, namna ambavyo tafikia kipindi ambacho tutanena kwa lugha. Wewe jiandae na saa kunena kwa lugha, naweza nikashuka hapa maana hakutatosha. Haleluya.
Amina.
Sasa Roho akinishukia mimi nikae hapa juu kufanya nini? Roho akinishukia hapa juu nikae kufanya nini? Kwa hiyo wewe ambaye uko mbali na hujawahi kuona mchungaji wa Kisabato akishukiwa, leo njoo. Simseme amina.
Amina.
Wewe ambaye, yani wewe leo usikae mbali na viwanja hivi, njoo, wala usiache mpaka uambiwe. Njoo uone vile ambavyo Roho atashuka kutenda kazi. Mwanzo 1 mstari wa 2, naomba twende pamoja. Tutaenda taratibu ili uweze kuelewa kwamba hivi Roho Mtakatifu chanzo chake ni nini, na alikuwa wapi, na alianzia wapi, na atakujaje. Yani mpaka nitakapofikia hicho kipindi cha kushukiwa na Roho Mtakatifu, ndipo mtakapoelewa kwamba mimi kweli ni mlokole na nampenda Yesu. Simseme amina.
Amina.
Hey, nampenda Yesu, nimeokoka na nampenda Yesu. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2, naomba msomaji nisaidie.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji,
giza lilikuwa nini?
Juu ya uso wa vilindi vya maji
Juu ya vilindi vya uso wa nini?
wa maji.
Wa maji. Ehe.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya nini? Ya vilindi vya nani? Vya maji. Roho ya Mungu. Nataka kueleza habari ya huyu Roho. Yaani wakati mbingu inaumbwa, maana hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Sasa anaenda hatua nyingine, asema Roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Na sababu ilikuwa imetulia, haina kazi yoyote, haina cha kufanya, na iko hapo imetulia. Na ndipo tutaenda taratibu tufikie hatua mahali ambapo Roho Mtakatifu alishuka, na aliposhuka tayari watu wakaanza kuchanganyikiwa, na aliposhuka watu wakaanza kunena kwa lugha. Sasa hatua ya kwanza alikuwa ametulia, na alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji, alikuwa hana kazi yoyote. Maana hata hivyo bado mwanadamu alikuwa hajazaliwa. Uwe makini sana kuandika haya mafungu. Kitabu kile cha Mathayo sura ile, Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 13 hadi 16. Naomba mtazamaji na msikilizaji, fuatilia sana mafundisho haya, yaweza yakakuhekimisha. Acha mbingu zikueleze. Mimi mchungaji nitayapitisha maneno haya kama bomba tu la kutoka hapa. Yaani Mungu analeta maneno yake, anayapitishia kwangu, halafu yanaenda kwako moja kwa moja. Unaisoma Biblia na Biblia pekee itakuelekeza. Jamani, simseme amina.
Amina.
Mathayo sura ile ya 3 mstari wa 13 hadi 16, tuone namna ambavyo huyu Roho alishuka wakati alikuwa ametulia mahali.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisemaje?
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Yesu akasemaje? Kubali hivi sasa,
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza ahadi yote.
Basi akakubali.
Akakubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini,
na tazama mbingu zikamfunukia,
na tazama mbingu zikamfunukia,
akamwona Roho wa Mungu akishuka
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
kama hua akija juu yake.
Yesu anabatizwa, na anabatizwa pale Jordan. Sasa wakati uumbaji ulipokuwepo, Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Sasa Roho huyu anaingia kwenda kufanya kazi. Wakati ule walikuwa wakionana ana kwa ana na watu wengine, lakini sasa anabatizwa. Sasa ili Roho wa Mungu aanze kufanya kazi, anaanza kufanya kazi kwa Yesu, na anaanza kufanya kazi kwa Yesu wakati Yesu anabatizwa. Sasa ile Roho wa Mungu anashuka, anakuwa juu ya kichwa chake, na anashuka kama hua au kama njiwa. Na anaposhuka, mafungu mengi anasema Yesu alipobatizwa Roho wa Mungu akashuka. Yeye akasema, huyu ni mwanangu mpenzi wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo tayari kazi ya Roho Mtakatifu inaanza kufanya kazi. Lakini sio hivyo tu, naomba twende pamoja. Soma kitabu kile cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 21. Soma, twende taratibu tu, tusiwe na haraka.
Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Mkijua neno hili, hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu,
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu.
kama apendavyo mtu fulani tu.
Ndiyo
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo neno la Mungu lilipokuja wakati wanaandika hii Biblia, Roho Mtakatifu alishuka, akawaeleza, akawaelekeza. Kwa hiyo alikuwa akinena yale walioongozwa na Roho Mtakatifu, yeye aliyekuwepo bila kazi yoyote wakati wa uumbaji, kabla hata mwanadamu hajazaliwa, yule Roho wa Mungu alikuwa ametulia. Kwa hiyo sasa Biblia inaandikwa, lakini inaandikwa wakati watu wamevuviwa. Na wanavuviwaje? Wanavuviwa kwa Roho Mtakatifu. Narudia kusema hii karama ya Roho Mtakatifu, hii karama ya kunena kwa lugha, hii karama imevamiwa sana na wengi, na shetani ameivamia sana. Na tunataka leo tufikie mwisho, tuseme hana nafasi tena kwa karama hii. Haleluya.
Amina.
Lazima tufikie mwisho. Lakini basi tuende taratibu tu, tuone namna ambavyo Roho wa Mungu alivyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11. Tuendelee kulitazama vizuri. Naomba nifuatilie sana. Wewe ambaye uko Maramba na maeneo yote, wale watufuatia kwenye mitandao ya kijamii, nifuatilie sana. Nani ajuae kupitia somo hili naweza kubadilisha? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 11.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Oh, kumbe Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote,
Roho huchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Yeye Roho anachunguza yale ya ndani. Yaani wakati mganga wa kienyeji anapokwenda, unaenda kwake ati akupigie ramli, yeye anachunguza mpaka fumbo lake. Wewe ambaye umefichwa hata usijue kwa nini uko hivyo, wewe ambaye hata hujui utakufa lini, yeye anachunguza fumbo. Na wengi ambao wamekubali kutembea pamoja naye, wengi hata kuna watu wanaokufa anaambiwa kabisa kwamba bwana, jiandae sasa, wewe unakwenda kufa. Nilimwona mtu wa namna hiyo. Yaani alifika mahali akasema, jamani, naomba niandalieni chakula kizuri, niandalieni supu. Na alipopewa supu akasema, nataka nikubariki, maana sasa mimi nakwenda kupumzika, na sasa wewe utasimamia hiki, wewe utasimamia hiki, wewe utasimamia na kile. Na akamaliza. Alipomaliza kula akapanda kitandani. Halafu alipoona sema, jamani mimi sasa kwani mambo si yamekaa vizuri na ulani si yamekaa vizuri ndio. Akasema basi jamani, kwa herini. Halafu akalala. Alipolala ndio jumla, hakuamka tena, aliaga. Wapo ambao wanafumbuliwa mafumbo. Kwa huyu Roho huyu ndiye ambaye anafumbua hata mafumbo. Kwa yale mafumbo Mungu anayo, yani yaliyo kwako ni shida, yeye anakufumbulia. Hata vile tu ambaye anasema na hili kanisa nalo limekuwa kuaje? Anakufundulia. Yeye anaweza kufumbulia hayo. Yeye anaweza kukuelekeza yote hayo. Na akwambie hapo ulipo hii hali sio ya kawaida. Na akwambie, lakini kwa huyo Roho atafanya kazi ndani yako. Ndio Roho ambaye hataki vurugu, ambaye tunaenda ndani yake na kujifunza habari zake. Naomba twende tu tuone nani ambaye kinafanyika. Kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 hadi 27. Hebu tuone nini ambacho kinatusaidia. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 na 27.
Kadhalika Roho naye hutusaidia
Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba
kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
jinsi itupasavyo.
Yule aliyekuwa akifundisha kile kipindi cha watoto alifundisha namna ya watoto tujifunze namna ya kuomba, tunaposali tusali hivi. Kwa yeye ndiye anayetuambia madhaifu yetu, yeye ndiye anayetukumbusha, yeye ndiye anayekwambia hivyo ulivyo usivyo, hilo unalofanya ni kosa. Yaani ukiona unatenda dhambi fulani halafu unapata mstuko, unakuwa na hofu, Roho ndiye amekukumbusha, hapa sipo. Yaani wewe ukiona kwamba tayari unataka kuiba kitu fulani, lakini kuna roho mbili zinapingana, si nichukue nisichukue, nichukue nisichukue, tayari kuna vitu vinapingana. Nilienda mahali fulani, sijui ni hapo mjini, nafikiri ni juzi hapo, juzi tu. Nikaenda nikampa mtu pesa, halafu nilipompa pesa nimechukua kitu cha 2000 kama sikosei, na nimempa 5000, halafu ananirudishia shilingi 9000. Ambia mzee, chukua pesa yako, change yako. Sasa anipa 9000, mimi nimempa 5000. Kwa hiyo na maana ameniongezea na 4000 juu. Kaambia, hii hainihusu, hii ni ya kwako. Si umenipa kwambia hii ni ya kwako, siwezi kuibia. Haya, hii ni faida tangu asubuhi mpaka jioni. Akasema, akaniangalia kama vile haamini eti nimemrudishia. Yaani kama vile haamini, kaambia hii ni haki yako. Kwa hiyo kama unasema hanioni na haelewi na amenirudishia mwenyewe, zile roho mbili zinazopingana, nichukue nisichukue, nichukue nisichukue, tayari huyo roho ndiye anayekwambia habari ya hayo madhaifu. Ndiye mtu mwingine anaweza kapewa pesa, sema bwana si ameondoka mwenyewe, ngoja niangalie kama atarudisha basi. Wewe usiibe. Biblia anasema amri ya 8, usifanye nini? Usiibe. Mpe. Kama ni bahati yako utapewa tu. Kwa hiyo roho yeye anakukumbusha, anakuambia madhaifu yote, anakuambia ili halifai. Huyo roho ndiye ndicho anachokifanya. Sasa huyo ndiye ambaye baada tu hapo tunapoendelea kujifunza, ndiye ambaye amevamiwa. Watu wanashindwa kumtumia vizuri kwa sababu ameamua kumtumia vibaya. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari ule wa 26. Naomba uendelee kidogo.
Yohana sura ile ya 14 mstari wa 26. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 26. Fungua Biblia yako tufuatane.
Yohana 14 mstari 26 anasema, lakini huyo msaidizi,
Fungu la 26. Lakini huyo msaidizi,
huyo Roho Mtakatifu
huyo Roho Mtakatifu
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
ambaye Baba atampeleka kwa jina langu,
atawafundisha yote
atawafundisha yote
na kuwakumbusha yote
na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
niliyowaambia.
Huyo Roho ambaye Baba atampeleka, Yesu analisema hilo, ambaye Baba atampeleka, huyo Roho atakachofanya cha kwanza atawakumbusha. Kwa nini awakumbushe? Mlisoma, mlifundishwa, mlielezwa. Kwa hiyo yeye atakachofanya atawakumbusha, na akiwakumbusha atafundisha yote, hata acha hata moja. Na ndio maana najaribu kupambana kueleza yale mambo makubwa makubwa magumu ambayo yamekuwa ni changamoto leo duniani. Watu ambao wameyabeza, watu ambao wameyafanya kawaida. Ndio maana leo nawakumbusha ili angalau huyo Roho naye afanye kazi. Kwa hiyo atatumwa, atakuja, na atakuja kwako, na ataingia ndani yako, na atakutendea. Nisikilize sana, ufuatishe Biblia, maana Biblia pekee ndiyo itakayokuwa msaada kwako. Huyo Roho atakuja na atatumwa, Baba atamtuma, na Yesu anasema atamtuma, na akija lazima akukumbushe na akutangazia habari ya wokovu wako. Hakutangazia habari ya dhambi, hakutangazia habari ya mauti, hakuelekeza Bwana acha. Tutafika mahali tuone ya kwamba je, yeye ambaye atamkufuru huyo Roho Mtakatifu atafanywaje? Tutasoma mafungu yake hayo. Lakini hebu basi tufuate, twende kwa Yohana sura ya 6 mstari wa 45.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa
Ndio, wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
na Mungu. Basi kila aliyesikia
Kila aliyesikia
na kujifunza kwa Baba
na kujifunza, tena kwa Baba si kwa mchungaji, huja kwangu.
huja kwangu.
Kila aliyesikia akajifunza. Na ndio maana kazi ya kwamba uyaandike, uende tena ukae, uyasome, uyarudie rudie, ili uyasome mwenyewe, wala usio kasema huyu mchungaji mbona ni yeye mwenyewe. Sasa yeye anayefanya hivyo na kukumbusha na kuendelea kuiangalia na kurudia rudia, huyo atamjua Bwana. Haleluya jamani.
Amina.
Kasome mwenyewe. Ndio maana kupaa mafungu, maana singekuwa hivyo ningepiga tu longolongo hapa na ningecheza mapambio 40 kama si 50 hapa, na muda ungefika watu wangeenda nyumbani. Mwenye kuserebuka angeserebuka, lakini serebuka watu wanakwenda kufa, ni serebuke. Watu wanakosa wazima mwili, niserebuke. Watu wanakosa tumaini, niserebuke. Watu wanataka waelekezwe habari ya msalaba, waelekezwe habari ya utunzaji wa Sabato, waelekezwe habari ya ubatizo ulio wa kweli, waelekezwe juu ya amri 10 za Mungu, kwamba kupitia amri 10 za Mungu ukivunja moja na kwenda kuangamia. Yaani muda wangu wote nipande kibwetani nianze kucheka, nianze kucheza? La, siwezi. Nafundisha ukweli, na ukweli halisi huko ndani ya Biblia hii takatifu. Semeni amina.
Amina.
Yeye atakayefuata hii ataokolewa. Semeni amina. Muda wa kucheza haupo. Kuna muda wa kuwatangazia juu ya amani, kuwapatia amani, kuambia kwamba Yesu anakuja, tuiache dhambi. Semeni amina. Tusifanye mchezo. Unapewa muda wa kulisema neno, halafu unaanza mchezo. Huo muda unautoa wapi kucheza? Yohana sura ya 16 mstari wa 7. Tunakwenda taratibu, siofu. Tuone habari ya huyu Roho Mtakatifu ili tuone karama ilivyo. Sura ile ya 16 mstari wa 7 hadi 14, Biblia inasemaje?
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Lakini mimi nawaambiaje? Iliyo kweli.
yawafaa
Yesu anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi nifanye nini?
ninyi niondoke, Kwa maana mimi nisipoondoka,
Niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Yaani huyo Roho Mtakatifu, Yesu anasema kama sitaondoka huyo msaidizi hatakuja. Maana msaidizi hawezi kufanya kazi na yeye mwenyewe yuko wakati yupo. Yaani mimi niko hapa, ndio kazi yangu ya kuhubiri, kazi yangu ya kubatiza, halafu eti mimi nisipoondoka hapa kuja mwingine atakayekuja. Kwa Yesu anasema mimi nisipoondoka huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu hawezi kuja. Kwa lazima niondoke, na nikienda ninawatumia. Endelea msomaji.
Bali mimi nikienda,
Bali mimi nikienda,
zangu nitampeleka kwenu.
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu huyo Roho.
14.
Ndio.
Yeye atanitunza.
Yeye atafanyaje?
Atanitunza mimi.
Atanitunza mimi.
Kwa kuwa
Atanitunza, atanitukuza. Msomaji.
yeye atanitukuza mimi.
Yeye atanitukuza mimi.
Kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu
Kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu. Yesu ndiye anayesema yaliyo yangu. Ina maana yale yote ya Yesu atayatoa katika yaliyo yangu
na kuwapasha habari.
na kuwapasha habari. Yale yote ambayo Yesu ametufundisha, yale yote Yesu aliyotuelekeza, yale yote Yesu aliyokufundisha na kupatia, anasema huyo Roho Mtakatifu akija haji na jambo lake, anachukua yale yale ya Yesu, na akiyachukua ndiye anayewapasha habari, ndiye anayewaambia ilinenwa hivi fanyeni, na usipofanya shauri yako, yeye ndiyo kazi yake. Semeni amina.
Amina.
Atapasha habari yeye huyo Roho Mtakatifu. Lakini Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, twende taratibu tu, twende taratibu tu. Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 6 hadi wa 8. Yesu anasema nini?
Huyu ndiye aliyekuja
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo.
kwa maji na kwa damu, Yesu Kristo, si katika maji tu,
Si katika maji tu,
bali katika maji na katika damu.
bali katika maji na katika damu. Alimwaga damu pale msalabani. Alikuja kwa namna zote. Yeye alikuja akaniokoa, yeye alikuja akakuokoa, na alikuja kwa ajili yangu mdhambi, na alikuja kwa ajili yako. Na ndio maana leo anakutumia msaidizi wa kukukumbusha. Na unajua, ikiwa unakumbushwa hilo jambo unalijua. Maana huwezi kukumbushwa kitu ambacho hukijui. Huwezi kukumbushwa kitu ambacho hata hujafundishwa, hata hujaelekezwa. Unakumbushwa. Na yeye anafanya sehemu ya mambo yote Yesu aliyofanya. Yaani haleti ya kwake, fundisho ni lile lile. Yeye anakuja kukumbusha. Unajua bwana, Yesu alipokuja alikwambia hili, mbona bado unafanya? Acha. Yesu alipokuja alibatizwa, kwa ubatizo wa kuzamishwa majini, mbona wewe unabatiza ule mwingine, si ubatizwe huu? Yeye anakukumbusha tu. Lakini Yesu alipokuja, si uliona kwamba alikula na wenye dhambi, alikula na watoza ushuru, mbona unawakwepa hawa? Si uende tu pamoja nao? Yeye anakukumbusha tu. Kwa nini akufunduka? Anakukumbusha ili ufuate nyayo zake. Haleluya.
Amina.
Yaani Roho Mtakatifu hana yake, Baba hana yake, Yesu mwenyewe hana yake. Wote watatu wako shirika, wako umoja, mimi na Baba. Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Semeni amina.
Amina.
Sasa shida ni hii, ninyi ambao mko hapa hamna umoja. Watu wako hawapendani. Na ndio maana nakuta leo duniani kote wanasema kuna umoja wa makanisa. Lakini umoja wa makanisa unaozungumzwa si mmoja kwamba kila mmoja ale vyake, lakini tujadili ya kwetu. Sio umoja. Tumfanyie huyu hivi, kila mmoja ale vyake. Lakini tu angalau tu na bendera moja tu. Mbinguni unaenda kwa bendera? Haipo hiyo kitu. Sasa hebu tuangalie, tuone namna ambayo najua najaribu kutafuta namna ambayo Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 17 hadi 19. Naomba tusome pamoja. Nifuatishe tu taratibu. Ninajua utafika mahali ambapo utakiri mwenyewe. Halafu kwamba Yesu ndivyo alivyo na ndivyo alivyofanya. Uache mwenyewe, upuuzie mwenyewe. Mimi nitakuwa nimeshamaliza kazi yangu. Wala sitakuwa nimedaiwa. Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 17 na 19.
Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao
Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
waliona shaka. Yesu akaja kwao
Yesu akaja kwao akasemaje?
akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Akawaambiaje? Nimepewa mamlaka yote, wala sio robo wala sio nusu, yote, tena mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini?
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
Kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Majina haya matatu ni ya msingi. Na anasema yeye, nimepewa mamlaka mbinguni, nimepewa na duniani. Sasa wale ambao wanatayo mamlaka waliopewa kinyume na Mungu, yeye anasema baada ya hayo mamlaka atakachofanya cha kwanza atawabatiza. Tena atabatiza kwa majina matatu: jina la Baba, huonekana kwamba hao watu wana umoja; jina la Mwana, lakini bado hawaachana; Roho Mtakatifu, ambaye huyo yeye ndiye anayewakumbusha haya majina matatu. Kama utamkataa Baba na ukamkataa Mwana, tayari Roho Mtakatifu anakuambia ulikubali, kwa nini unamwacha huyu? Hebu huyu tuko kitu kimoja, anakukumbusha. Ndiyo kazi yake. Sasa sikiliza nikwambie, huyu Roho Mtakatifu ana kazi gani katika maisha yako? Ni kazi gani zingine Roho Mtakatifu anazo? Najua ni swali napenda kuliuliza hili. Ni kazi gani? Hasa naomba tufuatishe kidogo. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 4 hadi 11. Twende taratibu. Tutaruka pia mstari wa 28 hadi 31. Tuone kwamba kazi zingine za Roho Mtakatifu ni kazi gani. Naomba msomaji nisaidie.
Basi pana tofauti za karama,
Aha, pana tofauti ya karama,
bali Roho ni yule yule.
bali Roho ni yule yule.
Tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti za huduma,
na Bwana ni yeye yule.
Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi,
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi,
bali Mungu ni yeye yule
bali Mungu ni yeye yule afanyaje?
azitendaye kazi zote katika wote.
Azitendaye. Ndiyo.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho
Kila mmoja anayenisikiliza, anayetufuatia kwenye mitandao ya kijamii hupewa ufunuo, kila mmoja. Na kama atafunuliwa mtu mmoja hapa, mafunuo yake hayatafanana na yule mama, mafunuo ya yule baba hayatafanana na yule mtoto. Kila mmoja anapewa mafunuo yake. Anapewaje? Naomba endelea rafiki.
Kwa kufaidiana.
Tena wanapewa kwa kufaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Mtu mmoja kwa Roho anapewa neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa
na mwingine anapewa neno la maarifa.
apewavyo Roho
Atoavyo huyo Roho.
yeye yule, mwingine imani
Roho ni yule yule. Mwingine anapewa imani
katika Roho yeye yule,
katika Roho yeye yule yule,
na mwingine karama za kuponya
na mwingine karama za kuponya katika Roho mmoja yule yule.
katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza.
Mwingine anapewa matendo ya miujiza. Hebu tulia tu kidogo, munisikilize vizuri. Huwezi kupewa kufanya miujiza wewe mmoja. Huwezi kupewa hekima wewe mmoja. Huwezi kupewa karama ya uponyaji wewe huyo huyo. Huwezi kupewa karama ya kuamini, ya imani tu wewe huyo huyo. Karama zinagawanywa. Huyo akiwa na hekima, huyo anapewa miujiza. Huyo akiwa na matendo Yesu ya huruma ya nini, huyo anapewa yeye imani kwamba akiamini kitu kinaenda. Huyo akiwa mwombaji, huyu yeye anakuwa ni mtafsiri. Kwa kila mmoja anapokuwa na hizo karama, wanapewa kwa kufaidiana. Semeni amina.
Amina.
Upewe zote ili umekuwa Mungu. Mungu ndiye mwenye vyote. Kwa vyote hivi kila mmoja anapokuwa na ya kwake mnafaidiana. Hebu endelea kidogo ndugu yangu.
Na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho,
Mwingine ni unabii. Mwingine ana uwezo wa kupambanua roho.
mwingine aina za lugha,
Mwingine ni aina za lugha.
na mwingine tafasiri za lugha.
Mwingine tafasiri za lugha.
Lakini kazi hizi zote
Zote hizi kazi ambazo zimetajwa, kunena kwa lugha, si karama nini nani, zote hutenda kazi na nani?
Hutenda kazi hutenda Roho huyo mmoja yeye yule,
Huyo Roho mmoja ndiye anayezitoa zote, ndiye anagawanya karama ya uponyaji, karama si ya nini, ya imani, huyu ananena hivi, huyu anafanya hivi. Huyo Roho ndiye anayegawanya. Hili hizo, yule mzee akisema hiki, huyu akiongea hivi, mwenye kuvunja ndoa akienda kwa mzee wa hekima, kuna huyu ni msuluhishi, huyu anapatanisha, yani wote, kila mmoja anasaidia, na yote hayo ni kulisaidia kanisa. Malizia kama bado.
akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Kama apendavyo. Kwa hiyo yeye ndiye anayetoa kama apendavyo. Kwa hiyo unajua kuna mafungu mengi hapa kina Petro walipoona kwamba tayari hawa wanaongea kwa lugha, hawa wanaponya, yani anapita tu kivuli tu akipita anakuta mtu amepona, akasema bwana naomba tuuzie kidogo. Yani naomba niuzie bwana, niuzie kidogo hiyo kitu, niuzie mimi nitakupa maokoto bwana, niuzie bwana. Akasema bwana wewe, yani unataka yani akipita kivuli, yani wagonjwa wote wamelazwa. Walipolala pale, Petro anapita, akiguswa na kivuli cha Petro anapona. Yeye akinyosha mkono anapona. Akasema na mimi hiyo naitaka. Sasa anatakaje hiyo? Anasema hayo hayapatikani hivi hivi ila kwa kufunga na kuomba. Haleluya jamani.
Amen.
Kwa hiyo usifikiri kwamba ananunua. Huwezi kwenda Nigeria kununua upako. Wapi? Upako ni juhudi zako, magoti yako, sugua magoti yako. Uingie kwenye neology, uingie kwenye kupiga magoti, uhangaike, uwe na sugu, umwambie Yesu hili nilifanye mimi niokolewe, si useme amina. Wewe unanunua tu kirahisi. Na ndio maana watu wanahangaika hapa, eti anaenda kununua maji ya upako, anaenda kununua eti chumvi. Omba mwenyewe. Na anahangaika na kibegi humo ndani kuna kamaji kangu, nafikiri kamaji kakunywa, kumbe hamna kitu. Unajua kuna watu wametekwa akili. Leo unaangalia msomi kabisa, ana masters, ana degree zake za kutosha, lakini atengea na vimaji kwamba anamwagilia nini, unashindwa. Ukimuuliza na yeye akifika ofisini anachukua, anapiga piga tu kwa eti maji ya upako, ofisi yake hiyo na upako. Shindwa kwa jina la Yesu. Upako gani huo? Nenda kwenye maombi, mwambie Yesu. Huyo roho yeye anakumbusha, roho yeye anafundisha, roho anaelekeza. Kwa nini wewe usipambane? Maana anayegawa uponyaji ni huyo roho. Mwenye karama ya kuhubiri, huyo roho ndiye anayetoa, mwenye yani ndiye anayegawa. Pambana, pambana hali yako ukutane na Yesu. Haleluya jamani. Mnapata shida kweli, mtu mzima yetu tumekalishwa chini. Kuna watu twende mlimani, anaondoka asubuhi kwenda mlimani, anakwenda mlimani si na nini, akisha sema hey, mimi leo hapa sitakuguswa. Kuna watu nilishaona kule kwetu, eti anaenda ibadani, mzee Aroni sijui kule kwetu kule, eti anakwenda ibada asubuhi asalimii mtu. Wao wanaona watu waliochanganyikiwa, eti anaenda, maana upako utaondoka, ni upagani. Yaani nimeona wale watu pale juu si Kirangare kwetu kule. Yaani akiondoka asubuhi anasema nimeamka asubuhi, nimetakata vizuri, mimi nawahi kanisani. Anakutana na mtu njiani kumsalimia, haongei, amekuwa bubu. Akitoka eti ndio anasalimia, jamani Bwana asifiwe. Shindwa. Upagani huo ni umimi gani huo, ni uchoyo gani? Yaani hata jina anashindwa kumwambia. Ni dini gani nayo hiyo? Hati usimsalimie mtu eti asubuhi. Kwa hiyo na maana hutaki kunialika hata kanisani kwako. Na kwa akitolewa kule milimani kwetu Kirangare, halafu siku ya ibada ikifika Jumamosi saa 4 hivi asubuhi wamemaliza wao, unashangaa watu, tulikuwa na watu wengi wamejaa kanisani, mbona hawapo leo? Wako wapi? Wameshatoka za huyo, wameenda mlimani. Halafu wanaomba na huyo jamaa yetu, wakiomba naye wakitoka hapo wakienda wanasema maombi yako yatajibiwa. Wakijibiwa waletee kondoo. Watu wanapeleka kondoo huko mtaa mwingine. Watu wamechanganyikiwa. Unaomba umejaa kondoo na mmeomba wote hapo mlimani. Si na wewe uko hapa labda ni hivyo hivyo, sijui. Sio nani tazama, pengine na uko hivyo hivyo. Mwambie Yesu akubadilishe. Haleluya.
Amen.
Si usalimiege wenzako tu, angalau wenzako wakuone wewe ndiwe. Kwa unajifanya bubu. Taanza kunipiga mawe.
Lakini sasa mtanipigaje mawe? Maana mimi nimetumwa kueleza habari njema. Na habari njema lazima, najua habari yoyote inayokuwa njema lazima ikoseshe amani. Wako watu watakosa amani, hawana raha, maana mambo fulani yameguswa. Lakini kama mambo fulani yameguswa, badilika.
Amina.
Yesu anaongea na wewe, haongei na mwingine. Kwa hiyo unapotazama useme leo wameambiwa, wewe ndio umeambiwa. Yesu amekwambia badilika, na Roho anakwenda kukutengeneza. Sema amina kubwa ya nguvu.
Amina.
Kwa hiyo unaweza kutengenezwa na Roho. Naomba tujifunze jambo moja. Hebu tuone hebu tuende kweli kweli wakati Roho Mtakatifu anamwagwa, kwa wakati wa Pentecoste ilikuwaje, na kipindi kile cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 12. Hebu tuone, tusome hapa. Unajua mafungu wengi wameyasoma lakini hawajaelewa. Soma pamoja nami kitabu kile cha Matendo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 12. Tuone vile ambavyo Roho alimwagwa. Hapo ndipo walipomvuruga kila mtu. Matendo sura ya 2 mstari ule wa 12, wa kwanza hadi 12. Tuone imekuwaje katika siku ya Pentekoste. Nakwenda kumaliza hotuba ya jioni ya leo.
2:1 anasema,
Ndio.
kitabu kile cha kwanza naliandika.
Matendo sura ya 2 mstari ule wa kwanza.
Okay. Sawa. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwako wote mahali pamoja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo,
Kukaja ghafla toka mbinguni. Unajua wanafunzi wako Yerusalemu wamekaa pale baada ya Yesu kupaa kuingia mbinguni, na tayari wametulia, wamekaa pale. Sema wakati wamekaa pale wameanza kutoana kasoro zao. Unajua Petro, wewe bwana ni kiherehere, acha ukiherehere kwako. Lakini unajua wewe si nani, wewe ni mwana wa ngurumo, acha jeuri, usiwatukane wenzako. Lakini wewe ulikuwa hivi. Wakatoana kasoro zao wote. Walipotoana kasoro zote tayari, maana ukisoma kitabu cha Matendo sura ya kwanza mpaka fungu la 9, Yesu anapaa mbinguni, anaenda mbinguni. Sasa nani msaidizi wao? Wanakaa kuongeza, kupata nguvu mpya, wanataka kupokea nguvu mpya. Kwa hiyo wamekaa, mambo yamekaa vizuri. Ndipo sura ya pili ya Matendo tayari na kuna kuja uvumi kama upepo kutoka mbinguni. Ndio
upepo wa nguvu ukienda kasi,
pepo wa nguvu unaenda kasi,
ukijaza nyumba yote
ukijaza nyumba yote nini
waliokuwa wameketi.
waliokuwa wameketi.
Kukatokea ndimi zilizogawanyika
Kukatokea ndimi zilizogawanyika
kama ndimi za moto,
kama ndimi za moto.
uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio kila mmoja akalia mmoja wao.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
kama Roho alivyowajalia kutamka.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Na walikuwapo Yerusalemu
Walikuwa hapo Yerusalemu Wayahudi
Wayahudi wakikaa watu wataua,
wakikaa watu wataua.
watu wa kila taifa chini ya mbingu,
Watu wa kila taifa walikuwa pale Yerusalemu chini ya mlima.
chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa,
Basi sauti hii iliposikiwa,
makutano walikutanika, wakashikwa na fedhaa,
makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa,
kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha nyingine
kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha nyingine.
wenyewe.
Ndiyo, tulia, usiharakishe tu, liangalie vizuri, wala usiharakishe. Hatuna haraka mpaka ile ikae vizuri. Nabidi acheke mwenyewe, maana sasa atafanyaje? Yaani hapo ndio wakashangaa wote.
Wakashangaa wote, wakastaajabu,
Anaanza kusema kwa lugha. Niliwaambia saa inafika watu wataonena kwa lugha. Anataka kuanza kusema kwa lugha. Uwe na tahadhari. Wakafanyaje?
wakastaajabu,
Wakastaajabu.
wakiambiana, tazama, hawa wote Wasemao si wa Galilaya?
Wanaambianaje? Tazama, Hawa wote wanaosema hapa hivi sio wa Galilaya kweli hawa?
Imekuwaje basi
Imekuwaje basi
sisi husikia kila mtu lugha yetu
sisi husikia kila mtu lugha yetu?
tuliyozaliwa nayo?
Tena hiyo lugha tumezaliwa nayo ndio tunayosikia.
Waparthi
Waparipothi, Wamedi, Waleamu,
na Wamedi na Waelami, nao wakao
nao wakao
Mesopotamia, Uyahudi,
Mesopotamia, Uyahudi,
Kapadokia, Panto na Asia,
Kapadokia, Panto. Na yani hapo nataka kusema kwamba kule si wapi kule Mikongoi, si uko ndani huko si Bosha. Unajua ndio majina hayo, kwamba huko Bosha wanasikia kwa lugha yao, huko si Digo wanasikia kwa lugha yao, huko si Uchagani wanasikia kwa lugha yao, huko Upare wanasikia kwa lugha yao. Kwa kila mmoja sema inakuwaje hao watu leo kila mmoja tunasikia kwa lugha zetu, kila mmoja anashangaa. Ndio.
Frigia,
Endelea tu hapo mbele kidogo.
Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu wa Krete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Ndio. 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 Wapya. Ehe. Ndio. Ndio. 11,
Nenda 12.
12.
Wakashangaa wote,
Wote wakashangaa,
wakaingiwa na shaka,
wakaingiwa na shaka, wanaambianaje?
wakaambiana, maana yake ni nini mambo haya?
Maana yake ni nini haya yote yanayotendeka? Maana hawa wanaongea kila mmoja kwa lugha yao. Roho aliposhuka aliongea, walinena kwa lugha. Si nifanyeje mzee Aaron, njoo leta mic hizo. Leta mic hizo. Aaron ni Mpare. Alafu mimi ni Mkristo. Yeye ni Mpare. Naomba kabila nyingine aje hapa ambayo sio Mpare. Aje hapa. Anayeweza kuongea aje hapa. Aje hapa. Aje hapa. Yaani alichokuwa anataka kusikia na kusikiliza. Na hiki ambacho tunajifunza wakati huo, andika mafungu, utakwambia mafungu ya kuandika. Si tayari umeshika? Najua mimi wewe alo umekaa vizuri. Mimi nanena kwa lugha. Na hiyo lugha yangu huyu naye atatafsiri. Na wewe utahamisha kwenye lugha yako. Kama huwezi uniambie. Naanza mfumo akazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Zumbe atogorwe.
Ah. Jamani semeni amina.
Amina.
Naanza mfumo akazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Zumbe atogorwe.
Sasa hapo mimi nimezungumza Kipare na mzee Aaron amezungumza Kiswahili na huyo amezungumza Kisambaa. Kwa hiyo kama wamekaa Wasambaa hapa wote wameelewa kwamba nimezungumza kwamba Zumbe atogolwe. Kama wamekaa Waswahili hapa ambao hawajui lugha nyingine nao wamezungumza kwamba Bwana asifiwe. Kama wamekaa Wapare hapa wanashangilia kwamba mfumo akazwe. Simseme amina.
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 Huko ndiko kunena kwa lugha Biblia imekuzungumuza, na ndio maana nimeokoka na mpenda Bwana. Haleluya.
Amina.
Sasa naomba twende taratibu, mwaweza mkakaa kidogo maana nitawaita tena. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14, tuone maelekezo kwamba Biblia inatajaje habari ya kunena kwa lugha. Usilete dini mpya, usilete jambo ambalo silo. Naomba kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5 hadi 19, utaruka 22 hadi 25, utaenda 26 hadi 33. Tutasoma uone namna ambayo Biblia inazungumza. Hiki ambacho nimekifanya ndio kiko kwenye ile fungu la Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa ngapi nimesema? Wa 5. Msomaji karibu.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha
Mmesikia mkutano?
Anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha,
Lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
lakini zaidi sana mpate kuhutubu.
Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Yeye ahutubuye ni mkubwa kuliko afanyaje anenaye kwa roho.
Anenaye kwa lugha. Isipokuwa afasiri ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Isipokuwa kama nitanena kwa lugha lazima nihakikishe ya kwamba ninafasiri ili kanisa lijengwe. Semeni amina.
Amina.
Kwa kama taanza kusema shikanda barala sikanda banarala ndala sini nijue kutafsiri, niwaambie nilipokuwa nasema shika raba na ndala si na nini, nikisema hivyo maana yake ni hii. Uambie kanisa ili wajue. Kwa hiyo usiseme tu, ajue kutafsiri. Yaani hapa nikisema Bwana asifiwe, mfuma akazwe, tayari nimekutafsiria. Kwa kanisa wanajengwa. Endelea rafiki.
Lakini katika kanisa
Lakini katika kanisa
napenda kunena maneno matano
napenda kunena maneno matano kwa akili zangu
kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine,
nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena
zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
maneno 10,000 kwa lugha. Lakini nimenena yote 10,000, lakini hakuna lililomjenga hata huyu hata mmoja. Sasa ili limjenge lazima ukubali Roho akuelekeze. Endelea kusoma. Unajua wengi wanaishia kwenye fungu moja tu kunena kwa lugha. Akishafika hapo basi basi. Mengine yote hataki. Na mimi nataka kuchambulie uende uione muktadha wa somo hili na mwisho wake inakuwaje. Naomba uendelee.
Basi hizi lugha ni ishara, si kwa waaminio,
Hizi lugha ni ishara si kwa waaminio
si bali kwao wasioamini.
bali kwa wasioamini.
Lakini kuhutubu si kwa ajili yao,
Kwa watu gani? Malizia.
si kwa ajili yao wao wasioamini,
Kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini.
bali kwa ajili ya waaminio.
Kwa bali kwa hao waaminio. Na wanapohutubu hapa, na hutubu kwa watu wanaoamini kile ninachofundisha. Kwa hiyo nawaeleza kile Roho anachosema.
Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba ni mna wazimu?
Yaani kama kanisa lote kila mmoja anaongea anavyotaka, kila mmoja kwa lugha yake, na tayari wanaingia watu wajinga wasiojua chochote. Wakiingia humo ndani kanisani, kila mmoja anaenda kwenye kona yake. Hii imeenda hivi, huyu anakatiza hivi, anasema hao wajinga si watasema wanaosali huko wanawazimu? Najua ni swali bado jibu halitotolewa. Hao watu wanawazimu?
Lakini wote wakihutubu,
Sasa watu wakihutubu,
kisha akaingia mtu asiyeamini
kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga,
au mjinga, abainishwa na wote,
abainishwa na wote,
ahukumiwa na wote, siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu akianguka kifudifudi
ahukumiwa na wote, siri za moyo wake kuwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu, ataanguka kifudifudi.
na kukiri ya kuwa Mungu yu kati yenu bila shaka.
Yaani semeni amina. Yaani ikiwa mimi hapa na hutubu na nyie mmekaa hapo mnasikiliza hili neno, na umeingia umekaa wewe uliyechanganyikiwa, na ukisikia neno la kwambia acha dhambi, utasema kwa kweli hapa nimekutana na Bwana, na utasujudu, utapiga magoti, useme asante Mungu maana nimekutana pamoja nawe. Haleluya.
Amina.
Nena kwa lugha ambayo kila mmoja atafanya kazi katika maisha yako. Endelea rafiki.
Basi ndugu, imekuwaje
Basi ndugu, imekuwaje?
mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi
Yaani mnakutana kila mmoja hapa mliokutana, huyo ana zaburi,
Ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
Huyo ana fundisho, huyo ana mafunuo, huyo ana lugha, huyo ana tafsiri.
Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Mambo yote yatendeke kwa kusudi gani?
La kujenga.
La kujenga.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wangapi?
wanene wawili, wawili au watatu,
Au watatu. Jamani, hebu msimame tena, maana tulitangulia mapema ili waelewe. Naomba niwasumbue msimame tena. Hawa walivyosimama hapa, mtu mmoja wakinena wawili. Yaani kama mimi nazungumza Kipare, huyo atafsiri Kiswahili. Kama basi sivyo, watatu. Na watatu wote hao, mimi nilienda kule Umasaini, mimi nikihubiri Kiswahili, kuna anayetafsiri nini? Kilugha, kuna mwingine kwa lugha nyingine. Kwa nilienda mahali kuna makabila matatu. Akitafsiri hapa, anaenda hapa, anaenda hapa. Yote anafika. Yaani nikizungumza Kiingereza, tayari Kiswahili anatafsiri. Hakitoka Kiswahili, Kimasai naye anajibu. Kwa hiyo wote wako pale kanisani, naomba mkae. Wote wako pale kanisani, wanaendelea kujifunza. Biblia imeweka masharti. Kama unataka kunena kwa lugha, mnene wawili. Na kama sio wawili, mnene wangapi?
au watatu, watatu
Watatu. Tena zamu kwa nini?
kwa zamu,
Hebu isome vizuri haya maandiko, si kama mimi mwenyewe tu.
si zaidi. Tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri.
Kama nitanena kwa lugha, tunene zamu kwa zamu, na mmoja afasiri, ili walioko hapo wasikie, wajengwe.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
Kama hakuna mwenye kufasiri,
na anyamaze,
yani Biblia ndio imesema afanyeje?
na anyamaze katika kanisa,
Anyamaze katika kanisa,
aseme na nafsi yake tena,
aseme na nafsi yake,
aseme na nafsi yake tena na Mungu.
tena aseme na Mungu. Anyamaze kimya ndani ya kanisa. Yeye asubiri tu, ahutubiwe, afundishwe, aelekezwe, anyamaze. Usipige kelele tu. Mungu sio Mungu wa machafuko. Hauwezi kujenga kanisa ulete machafuko. Hakuna anayefika kanisani akaenda kumlaumu Mungu, akaanza kumtukana Mungu. Oh, sijui kimekaje. Oh, sijui kimekaje. Nenda kwa Mungu. Niliwaambia habari ya sifa za huyu Mungu, kwamba huyu Mungu si wa kawaida. Huyu Mungu si mwanadamu. Huyu hawezi kula ugali wa muhogo huyu Mungu. Kama mimi ninavyokula hawezi. Huyu ni Mungu ambaye anatambua jema. Yeye ndiye ametupatia. Yeye ndiye kupatia uhai. Yeye ndiye anapaswa kuabudiwa, na anataka ukaenda kumwabudu, humwabudu kwa kicho, uende kwake, uongee naye, yeye atakutiisha. Na ukiongea kanisani, kuna watu wakiingia kanisani kelele, umbea, kusengenyana, kunong'ona nong'ona tu. Haujatulia, tulia. Na ndio maana katika kitabu cha Habakuki anasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake, dunia yote na nyamaze nini? Kimya.
Kimya.
Sasa dunia nyamaze kimya, wewe umekani miao, miao ni miao gani kanisani? Wewe umekuwa malaika anayemtekenya mshiriki. Acha malaika ndiye akutekenye, kwambie hilo la kwako hilo. Hilo la kwako hilo lirekebishe. Huyo Roho Mtakatifu anakuambia ukiingia kanisani tulia. Ninapenda makanisa mengi ya Kiprotestanti. Kuna makanisa yenye utulivu, yenye heshima. Akiingia kanisani ametulia, anafanya ibada, hanong'oni na mtu, ni yeye na Mungu wake tu. Shida ni ile moja tu ya kwamba siku tu ndio inamfanya tu basi inamfanya kuwa kinyume na Biblia. Lakini mambo mengine yote yako vizuri. Lakini Biblia inasema hata hivyo ninao kondoo wengine ambao si wa zizi hili. Saa ikifika wataitwa waingie ndani ya kanisa. Atasema atakuwa na mchunge mmoja na mchungaji mmoja. Saa itafika hata yule aliyekuwa mtulivu kule Mungu atamleta.
Amina.
Atamleta tu. Sasa usiye nikutahadharishe hili. Na kwa sababu linarushwa hewani na kila mmoja ananifuatilia. Nikutahadharishe hili. Wapo wanaosali kwenye madhehebu mengi, kwenye makanisa mengi ambao wameandikiwa uzima wa milele. Wengi. Na dakika tu moja itabaki. Saa ikifika Roho atamkumbusha na watakiri, na akishakiri hatimaye uzima wa milele. Haleluya.
Amina.
Yuko kwenye barabara, yuko kwenye kufahamu, Hata hivyo hatua hiyo ni nzuri, maana ametoka kwenye upagani akasogea, akafunguliwa, akauona mwanga. Hata hiyo hatua aliyofika bado usimlaumu, yuko vizuri. Najua tu kuna siku Roho atamkumbusha na atafumbua fumbo lake na atamjua Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amina, amina.
Saa inafika, wala usikate tamaa. Mungu bado ni mwaminifu. Fungu la 22 umesoma?
Ndio, niko 29.
Uko 29?
Ndio.
Naomba 29, soma 30.
Lakini mwingine aliyeketi akafunuliwa neno,
Yaani kama kuna mwingine ameketi hapa akifunuliwa neno,
yule wa kwanza na anyamaze.
yaani kama mimi hapa mzee Aaron akifunuliwa neno hapa, mchungaji nimefunuliwa, subiri nimalize, mimi nakaa. Uliyefunuliwa fundisha nini watu, mimi nitanyamaza kimya. Lakini asiye akasema eti amefunuliwa, naye anaanza kusimama, hey, Bwana Yesu, mtu anafunuliwa, hey, nimeonyeshwa kwamba kesho nitakuwa na mke wako kule mlimani. Wewe shindwa, umeonyeshwa na nani? Hamna hiyo kitu ya kuonyeshwa. Unaonyeshwaje kirahisi kabisa kwa ndoa mtu na kinya kirahisi kabisa unaonyeshwa. Unajua manabii na wao. Yaani mmoja anasema eti nimeonyeshwa. Hawa wanawake wote hawa tutakuwa wote mlimani. Wanaume wote watabaki nyumbani, eti ameonyeshwa. Sasa mmoja anajua, mmoja alikuja kule mlimani kule. Akasema nimeonyeshwa nitakuwa mlimani na mama fulani. Jamaa naye akasema nimeonyeshwa nitakuwa na mke wangu huko huko mlimani. Akasema huyo roho sio wa kweli. Yaani mhubiri mchungaji eti nabii ameonyeshwa atakuwa na mke wangu mlimani. Na mume naye akasema na mimi nimeonyeshwa tutakuwa wote huko mlimani. Akaambiwa wewe hujaonyeshwa, huna upako. Aambiwa shindwa huko. Dini ikaanza kusambaratika, jamaa akarudi nyumbani. Unaonyeshwaje kirahisi kabisa mbele ya mke wa mwenzako eti unaonyeshwa kirahisi eti umeonyeshwa? Mbona huonyeshwi kwa ng'ombe? Nikajua kwamba huyo roho anaonyesha kwamba nitakuwa na ng'ombe fulani huko mlimani. Mbona huonyeshwi? Acha upuuzi. Fanya kazi ya Mungu. Unaonyeshwa hivi hivi kirahisi tu. Hivi mnanielewa kweli? Hebu kama unanielewa punge mkono. Yaani tayari huyo roho asema ndiye. Kwa hiyo akipata mafunuo huyo mmoja akae ili aendeleze. Lakini sio na yeye aendelee na mimi naendelea. Huyu naye akifunuliwa anasimama aendelee na yeye anaendelea. Ah, sivyo. Malizia rafiki.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu
Ninyi nyote hapa mwaweza kutubu.
mmoja mmoja,
Tena mmoja mmoja,
ili wote wapate kujifunza
ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
na wote wafarijiwe. Na roho za manabii
Roho za manabii huwatii manabii.
huwa
Roho za manabii huwatii watu gani?
manabii.
Manabii.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Mungu si Mungu wa machafuko, bali Mungu wa nini?
bali wa amani.
Mungu wa amani. Mungu si wa machafuko. Huwezi kwenda kanisani ukachafuka tu. Mungu si wa machafuko, ni Mungu wa amani. Usilifanye kanisa lenye machafuko. Mungu hajaita hivyo. Mungu aliyeona ndiye anayekuona sirini, ndiye anayefuata pamoja nawe. Yeye ndiye kimbilio, yeye ndiye vyote katika vyote, na yeye ndiye mbaraka mkubwa, na yeye ndiye msaada mkubwa. Katika jioni ya leo tunapokaribia kufunga vipindi vyetu hivi, ninakualika, fanya unavyoweza, tengeneza mambo yako, ruhusu Roho Mtakatifu aseme. Lakini kia nikwambie, yeye ambaye yuko na Roho Mtakatifu akampuuzia, Biblia ina jambo imezungumza. Mathayo sura ya 12 mstari ule wa 31 na 32. Naomba ni fungu langu la mwisho nikutahadharishe wewe ambaye unanena kwa vurugu, huneni kama Bwana anavyotaka, mmoja wa pili na mwingine afasiri. Naomba ufasiri ili wafanye watu wakae vizuri. Mungu sio machafuko. Mathayo sura ya 12 mstari wa 31 32 ni fungu letu la mwisho. Na kwenda.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Ndio. Kwa sababu hiyo nawaambia,
kila dhambi
kila dhambi
na kila neno la kufuru
na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu,
watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho
ila kwa kumkufuru Roho Mtakatifu
hawatasamehewa.
hawatasamehewa.
Naye mtu
Hawatasamehewa
Naye mtu yeyote atakayenena
naye mtu yeyote atakayenena
neno juu ya mwana wa Adamu
neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa,
atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu
bali yeye atakaye nena neno juu ya Roho Mtakatifu
hatasamehewa
hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala ule ujao.
katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Roho Mtakatifu, yeye ambaye ndiye kielelezo, yeye ambaye ndiye mwalimu, yeye ambaye anaweza kukwambia madhaifu yako na kila siku anakuonya, kila siku anakuelekeza, acha dhambi hii haifai. Mwanangu, acha kula zaka, mwanangu, zaka ni takatifu. Anakuambia mwanangu, acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini hautaki, saa zote unapoteza fedha, unatupeleka kuku, wewe mwenyewe unakula dagaa, ukose akili. Mwanangu acha, hauelewi. Yaani wewe umekonda, lakini mganga limenenepa, maana kila siku unapeleka. Hakuna mganga, nyie wenyewe mko hapa mnaonisikiliza hata wakiwa mbali, hakuna mganga ambaye atakwambia niletee tembele. Ushakusikia? Aliyewahi kusikia, hata kama hujaenda kwa mganga, lakini hakuna mganga yeyote ambaye atakwambia ili nikutengenezee mambo yako, niletee tembele. Sidhani mganga anakula tembele. Au akwambie niletee dagaa. Huyo mganga sijawahi kusikia popote, sijawahi kwenda. Hata hivyo ni kweli babu yangu alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini nilikuwa naona kuku wanaletwa, mbuzi wanaletwa, kondoo wanaletwa, lakini sijaona siku wameletewa dagaa au samaki wa nyumba ya Mungu hata siku moja. Wewe unakula dagaa, kuku unampelekea mganga wa kienyeji, sikukosa akili. Hujawahi kuchinja. Unafuga kuku, unafuga mbuzi, kondoo, wanaishia kwa mganga wa kienyeji. Watoto hata hawapati faida yoyote. Sema ngoja nipeleke angalau niwatengenezeni wawekewe kinga. Hakuna kinga yoyote. Nilishawaambia Yeremia 17 mstari wa 5 anasema alaaniwe yeye amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni amemwacha nani? Bwana. Hatakuwa kama mtu fukara nyikani. Amelaaniwa. Sasa naposema hivi waganga wanachukia. Chukieni mbadilike, Yesu awaokoe.
Amina.
Hebu tafakari. Sogeni hapa tuombe. Yesu anakuita katika jioni ya leo, anataka uangalie kazi yake. Roho Mtakatifu anataka kutendee jema, anataka uongee pamoja naye, anataka mambo yako yakae vizuri. Unahangaika pesa kwa waganga wa kienyeji unapoteza, zaka urudishi, maisha upeleki. Tafakari maisha yako. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Tafakari maisha yako iliyopita. Ni huruma za Mungu tu ndio zimekuacha haya mpaka leo. Kama sio Mungu usingelisimama. Oh,
Mambo mengi mema alofanya Bwana maishani mwako, hebu tafakari mambo mengi mema alofanya Bwana maishani mwako. Umelipa nini Baba? Umelipa nini Baba? Umelipa nini Baba? Umelipa nini Baba? Umelipa nini? Umelipa nini?
nini umempa Mungu?
Labda uliugua sana hata waliokuuguza Mungu kafanya muujiza ukapona bure bure.
Hakutunza.
Labda uliugua sana hata waliokuuguza Mungu kafanya muujiza ukapona bure bure. Umelipa nini Baba? Umelipa nini Mama? Umelipa nini
Utalipa nini namna Mungu alivyokulipa, alivyokulinda?
Maisha mazuri unayo, Mungu Baba amekupa familia iliyo nzuri, Mungu Baba amekupa neema toka kwake Mungu, umepata bure bure. Maisha mazuri unayo,
Kila kitu umepewa bure tu. Mungu amekusaidia, amekulinda.
familia iliyo nzuri,
Familia yako iko vizuri, Mungu amekupatia. Kwa nini usikae karibu na yeye?
neema toka kwake Mungu,
Acha dhambi, usimkufuru Roho Mtakatifu.
Umelipa nini Baba?
Ikiwa na jambo moja jioni ya leo
Umelipa nini mama? Utalipa nini kaka?
unataka napokwenda kuomba nikuombee, sogea karibu zaidi hapa.
Utalipa nini dada? Utalipa nini baba? Utalipa nini?
Jambo ambalo nikuombee jioni ya leo, umkabidhi Yesu maisha yako, njoo nitakuombea.
Utalipa nini? Utalipa nini?
Mikutano hii imekuja kwa ajili yako. Utalipa nini? Muda wote uliokuwa umeishi duniani utalipa nini?
Wengine walijeruhiwa,
Wengi wamepata ajali, wewe umebaki.
fanya
Muujiza.
Wewe umepata ajali, watu wamekufa, Mungu amekuhurumia. Utalipa nini kwa Mungu? Bado unachezea dhambi. Jioni ya leo Mungu ana mpango na wewe. Jioni ya leo anataka anibadilishe. Jioni ya leo anataka kubadilishe. Nataka nikwambie, fuatilia sana. Kuna kitu ambacho Mungu anataka katika juma hili akutengeneze. Anataka familia yako iokolewe. Anataka maisha yako yakae vizuri. Pale ambapo kuna shida, pale ambapo ulikata tamaa, huyo Roho Mtakatifu akutendee. Semeni amina jamani. Mungu nampenda, ni mwaminifu. Yesu anajali. Naomba huyu Yesu huyu ukubali asikuache mahali popote. Usije ukamkufuru Roho Mtakatifu. Ni sehemu. Yeye ndiye mwenyewe. Na kuomba kaifuatilie sana Biblia. Ifuatilie sana Biblia. Na iulize Biblia. Acha Biblia yenyewe utasema. Mimi nimefundisha kama mchungaji, kama mwinjilisti. Lakini nenda tena kaa, angalia hivi ndivyo ilivyo. Maana Matendo anasema wale wa Beroya, wakati Paulo alipohubiri, wa Beroya walikaa tena waangalie hivi haya mambo ndivyo yalivyo. Nenda kaa na mke wako, kaa na mume wako, kaa na jirani yako, kaa na kiongozi wako wa dini, mwambie hivi kweli ndivyo? Kama sivyo, fanya maamuzi. Jamani, simseme amina.
Amina.
Fanya maamuzi na sikulazimishi. Yeye anasema kama mkubali. Ukikubali tu basi utakula mema ya nchi. Ndivyo amesema. Je, kuna mtu mmoja anasema kwamba niko tayari kubatizwa katikati ya juma hili? Anaweza kapunga akanyosha mkono nimuombee kama yupo. Sema mimi niko tayari kubatizwa ndani ya mikutano hii bila hofu yoyote. Na anasema nataka nikabidhi maisha yangu kwa Yesu, maana mwanadamu hata nisaidia chochote. Na ameanza kunielewa na kumuelewa huyo Mungu. Kama yupo anyoshe tu mkono, mimi niombe pamoja naye. Kama yupo. Kama yupo anaweza kanyosha mkono nikaomba kwa ajili yake. Lakini kama pia yupo akiona hofu, naone wazee wa makanisa au anione mimi, nitakapomaliza tu kipindi hapa, njoo nione, niombe na wewe. Una nafasi yako na Mungu. Kuna siku mikutano hii hutaiusikia tena. Kuna siku mikutano itafungwa. Watu watakuwa wameteseka. Ile taabu itakapokuja, kuna siku ambayo hakutakuwa na amani. Mikutano yetu tunafanya kwa amani, lakini kuna saa itafika itakuwa mikutano ambayo tutaifanya kwa shida sana, na wakati mwingine utaifanya ukiwa umejificha porini, maana taabu imefika. Wapo wanaopata huko Ukraine, vita inazidi kila mahali, hamna muda wa ibada, kila mtu yuko kwenye vita, wanapambana, wanaokoa maisha yao. Wewe una nafasi ya ziada ya kukaa kusikiliza habari za Mungu, bado unachezea, bado hujali, bado hungami, bado unaacha. Mimi nakutangazia jioni ya leo na kupendekezea Yesu, yeye aliyekufa pale msalabani, yeye ambaye alimwacha msaidizi Roho Mtakatifu ili afanye kazi naye, yeye ambaye ametufundisha tunakubali kufuata nyayo zake. Mimi binafsi nampendekeza Yesu kwenu. Wangapi wanakubali kumpendekeza Yesu awe katika maisha yao? Oh, Mungu na awabariki. Shusha mkono tunapokwenda kuomba. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo. Tumekuona umenena nasi masaa yote. Katika siku tulivyoanza vipindi vyetu, tunasogea, siku zinabaki chache. Zungumza na kila mmoja, nena na kila mmoja. Pale tuliposhindwa, tukashindwa kuelewa Biblia, Wakati mwingine viongozi wa dini walitudanganya, lakini hata hiyo pengine nao walikuwa hawajui. Lakini sasa tumesoma Biblia, imetuelekeza tupatie moyo wa hekima, tupatie muda wa kutafakari. Alafu fika mahali tusiogope mtu yoyote, maana mtu hawezi kutuokoa. Hakuna mtu aliyekufa kwa ajili ya mtu mwingine hapa. Ni Yesu peke yake tu ndiye amekufa kwa ajili yetu. Okoa watu wa Maramba. Okoa watu wanaotufuatilia katika YouTube. Okoa wote ambao wanasema tumesikia habari hizi. Kila mmoja anapokuja kwako, iwe anahangaika na uganga wa kienyeji, iwe ni mgonjwa, iwe amekuja hapa hana jambo lake linamtesa, kwa imani, kwa sababu amekuja chini ya viwanja hivi, naomba mpatie tiba. Kama ni ajira mpatie, kama ni biashara yake haiendi vizuri mpatie, kama ni nini halijakaa vizuri mpatie, kama ndoa yake haina amani iletee amani. Naomba kupitia mikutano hii na maombi haya watu wakakiri ya kwamba wamekutana Yesu Mnazareti na ameokoa. Ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina. Bwana nawabariki. Karibuni tena kesho. Mikutano yote itaendelea hapa, tutaendelea kuona mibaraka mikubwa. Wanaohitaji maombi waje pale kanisani. Bado.